J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon.
Tuzungumzie watani wenu kwenye mbilinge mbilinge za michuano ya shirikisho barani Afrika. Simba imeanza kwa kuangukia pua mchezo wa kwanza wa robo fainali. Wamepoteza kwa mabao 2-0. Unadhani kitu gani ambacho kilipelekea Simba kuweza kupoteza mchezo wa kwanza?
Umefurahi au hujafurahi? Wewe?
Nakuuliza wewe Dosa.
Asa mimi sina kuuliza kaka kujibu. Simba kufunga umefurahi au hujafurahi? Kwa nini?
Sijafurahi. Mimi ni mzalendo.
Na mimi ni mzalendo au? Basi. Mimi nafikiri kitu pekee ambacho kimewaangusha Simba ni eneo la ushambuliaji. Sababu unaweza ukasema kama ni eneo la ushambuliaji, mbona eneo jingine limeruhusu magoli kufungwa? Eneo kubwa ambalo limewaangusha Simba ni eneo la finishing. Simba wanahitaji mtu zaidi ya Ateba. Simba wanahitaji mtu zaidi ya Charles Ahoua kuja kuhakikisha anatumia kila moment kuacha athari kwenye timu. Ukiangalia Simba kwenye mchezo dhidi ya Al Masry, ndio timu ambayo imedominate mchezo kwa kiasi kikubwa sana. Ndio timu ambayo imepiga on target nyingi kuliko opponent wake. Na ndio timu ambayo imepiga shoti nyingi kuliko opponent wake. Na ndio timu ambayo imefanya kona nyingi, imefanya clearance nyingi, imefanya tackle nyingi kuliko Mwarabu wake. Kwa hiyo kitendo cha Simba kumaliza ule mchezo bila goli, mimi kama mdau wa mpira na walaumu sana washambuliaji wake. Lakini naamini mechi haijaisha. Mechi haijaisha. Kama Simba wakikaa vizuri, kama Simba wakiwasiliana vizuri, watafurahi Watanzania.
Wataenjoy.
Watanzania watafurahi. Mechi haijaisha. Mechi haijaisha. Yaani kuna kitu unatakiwa ujifikirishe, JR. Simba na ujasiri. Moja ya timu kutoka Tanzania ambayo ina ujasiri mkubwa ni Simba Sport Club. Mtu anaweza asinielewe, lakini naweza nikasema angalia ujasiri wa Simba. Hakuna timu yote kutoka Tanzania ambayo imethubutu kumfunga Yanga goli 5 zaidi ya Simba Sport Club. Kweli sio kweli? Au umesahau? 2012 hiyo. Unakumbuka? Lakini Simba ina ujasiri wa kuja kumfunga bingwa mtetezi hapa wa CAF Champions League Al Ahly. Simba huyu huyu amepata ujasiri wa kuja kumfunga Wydad Casablanca, katokea huko kuchukua ubingwa wa Afrika. Au nawapambia?
Kweli hiyo.
Sio wakasema nawapambia.
Hapana.
Simba kaja kumfunga hapa Wydad Casablanca chuma hizi. Lakini Simba huyo huyo kaja kampiga hapa nani hawa wanene Horoya chuma 7. Una mashaka na Simba?
Msimu huu sasa.
Una mashaka na Simba?
Msimu huu
Sio na shaka. Si bado hajacheza msimu nyumbani. Hizo mechi nilizokutajia ni Benjamin Mkapa. Sijakutajia mbali huko. Nimekutajia Benjamin Mkapa. Ndio maana nikakwambia mimi kuhusu mchezo wa Simba dhidi ya Al Masry sina mashaka na Simba.
unaipa asilimia ngapi Simba kuweza kupindua meza kibabe kwa Mkapa?
90% Simba anashinda. 90%. Mimi singati.
Kuna baadhi ya wanasimba washakwisha kukata tamaa.
Brother, kila mtu ana uelewa wake wa mpira. Mimi huwa singati maneno. Yaani kama kuna mtu anaamini Al Masry ni wakubwa, basi Al Masry ameshindwa kuonyesha ukubwa wake akiwa kule kule Misri. Huwezi watu wakakudominate dakika zote Alafu uko nyumbani kwako.
Alafu uko nyumbani.
Kwa sababu kama Al Masry alikuwa anahitaji kuimaliza ile mechi kule, alikuwa mfunge Simba goli 5. Kama Al Masry alikuwa anahitaji kuimaliza mechi kule, angemfunga Simba angalau goli 4, goli 3. 2. Unakuja kucheza mechi Benjamin Mkapa. Simba hii ya ua. Simba hii ya Mpanzu. Wewe JR vipi wewe? Kuna mambo mengine unaweza ukasema lakini sio kwenye kimataifa kwa Simba. Mimi nakuhakikishia 90% Simba anaenda nusu finali.
Asilimia
90. 10 na mwachie Mwenyezi Mungu.
kwa hawa wakina Ateba.
Hawa hawa.
Unajua shida ni moja. Kilichobaki kwa viongozi wa Simba, wasiwaaminishe mashabiki wao kwamba wao wanakwenda nusu fainali. Sio, unaelewa vizuri? Viongozi wa Simba wasiwaaminishe viongozi wao, wachezaji wa mashabiki wao kwamba sisi tunakwenda nusu fainali. Nusu fainali is not for everybody. Kwanza anachotakiwa kufanya kiongozi wa Simba ambaye ni Murtaza Mangungu, aende akazungumze na wachezaji. Awaambie Watanzania zaidi ya milioni 60 wanatarajia huu mchezo, wana imani na huu mchezo. Kama unamiliki mchezaji unamlipa milioni 30 per month, ushindi kumwambia mechi naitaka hii. Hutashindwa kumwambia Ateba jikaze, mechi tunaitaka. Si ndio kiongozi? Si ndio mwenye mamlaka? Sema. Alafu akishamaliza Mangungu kuambia wachezaji na technical staff, atoke fronti kuja kuambia mashabiki sasa tunakwenda. Si unaelewa vizuri? Hey, vitu viko wazi kabisa. Yaani wasitake Simba kuwaaminisha watu watakwenda nusu fainali kwa makosa waliofanya kule Misri. Hakuna. Wasahau yale makosa, wakae vyumbani waambizane kilichotokea, nini kifanyike basi. Maswala tuwe na mchezaji mwingine, tuwe na nani, hayo ni baada end of season. Lakini for now time, kiongozi akae na wachezaji wake, akae na technical staff, ahakikishe Watanzania wanahitaji mechi. Na wakumbushe wachezaji wageni waliokuwepo pale ndani ya Simba, kuambia sisi hatuna historia ya kupoteza kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Unanielewa vizuri? Kiongozi awaambie. Waambie hapa sisi tumekuja kucheza na kina Yobe, kina Babakar Sari, lakini tulikuwa tunacheza tuna shida kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Leo yupo Chazeo umetoka kwenu MVP. Leo hii Chazeo top scorer wa ligi NBC, unashinda siku tupeleka nusu finali. Huo ujinga sisi tunataka nusu finali. Wachezaji wanaenda kukaza nini wale? Wanaenda kukaza makalio watu wanakwenda nusu finali. Wala watatumia nguvu kubwa akizungumza nao tu. Cha msingi kuwaambia mashabiki wa Simba kama itawapendeza wajitokeze kwa wingi kwenda kushuhudia zaidi ya miaka 30 na wao wanakwenda kucheza nusu finali. 93 mpaka leo zaidi ya miaka 30 hiyo. Si ndio? Simba hajacheza tu nusu finali. Na wasikatae. Huu ndio ukweli wao. Kwa sababu baadhi ya mashabiki wa Simba akili zao zina wadudu vichwani. Zaidi ya miaka 30 hawajawahi kucheza hatua nusu finali. Kama wamecheza basi ni CRDB Bank. Kama wamecheza basi Ndondo Cup. Lakini kama kuna mwana Simba anaweza akaja akanipa historia mashindano Afrika ndani ya miaka 30 wamecheza, tunawekea na dau. Tunaweka. Unajua kuna mambo JR tunayazungumza by statistic, by records. Sipo. Sisi tumekuja tumeambiwa Simba mara ya mwisho kucheza mashindano ya Afrika, sijui kwa anaitwa Biola, sijui kwa anaitwa nini, 93. Ukichua 93 mpaka leo, kama una binti wako wa kike anaolewa, anapata mtoto na anapata wajukuu. Sijui maneno vizuri. Kwa hiyo wana Simba wengi 60% mpaka 70 hawajaishuhudia timu yao ikicheza nusu finali ya mashindano ya Afrika. This is our time. Huu ndo wakati wao. Lakini wakati wao utafikia kama watawaambia ukweli wachezaji wao. Na kama wachezaji wao wakiamua kujituma, wakihakikisha wanatumia kila nafasi wanaipata. Nafasi saba unashinda hata goli moja la offside. Hata kama mmenyimwa penalti namna gani, lakini lazima na nyinyi muonyeshe ukubwa wenu. This is Simba brother. Si jana Kagera mfano mzuri. Kagera dhidi ya Coastal Union. Naangalia mechi jana. Kagera kanyimwa goli la wazi. Lakini dakika ya mwisho Kagera anatia chuma cha pili. Mechi inaisha Kagera 2 Coastal timu langu la nyumbani imepigwa 1. Kwa hiyo J&R Mtita kawaambie viongozi wa Simba. Yule bwana ni mshabiki wa Yanga. Ni mpenzi wa Yanga, lakini anafuatilia sana mpira. Ili mfuzu lazima mwambiane ukweli na wachezaji wenu. Mwenyekiti, CEO, nani mwingine wewe, afisa habari, kaeni na wachezaji na technical staff, waambieni Watanzania dua zenu zipo. So akae tukisema leo tutavuka, tutavuka, hamna.
Sasa Dosa, neno lako la mwisho kwa mashabiki ambao wanatazama hivi sasa unawaambia nini?
Mashabiki wa Simba mimi nawaambia wasiache kuifuatilia J&R Mtita. Mimi naamini ni kituo bora na kituo ambacho kinatoa habari kwa ufasaha. Na ni kituo ambacho hakitoi habari za makelele. Maana kuna vituo vinatoa habari za makelele. Lakini ukienda kwa J&R Mtita unafanya exclusive yako interview safi, umetulia. Kwa hiyo wasiache kuifuatilia, wasiache kusubscribe. Ni chaneli ya uhakika, ni chaneli inayotoa burudani. Lakini pia wadau wako na watazamaji wako waambiane, waambie tusimame kwenye uzalendo. Msimu uliopita ulikuwa kwa Yanga, watu walisimama kwa uzalendo. Msimu huu tusimame kwa Simba Sport Club. Naamini atashinda inshallah.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.